Swali langu la msingi lilikuwa kwanza uniambie hapa wanaofungwa hapa ni mashaitani au majini?
Mm.
Tofauti yake kama ipo hapa utaniambia, lakini kama hawa wanafungwa inakuwaje mtu akachagawa?
Mm. Naam.
Ni dhana au inakuwaje kuwaje? Hapa unataka uanze kazi yako kuniambia.
Naam, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bilba'i bal binutqati lgharra'i bal bismi lilahi wa hamdihi hamdal abar. Narjuka ya adla lighathata wadhafar mustawasilan bilismi bal bikulli ismin ata lillahi nassan au khabar, amma ba'd. Naam, ndugu yangu Abdul Bizo, hapa umeuliza kwamba kwanza kuna tofauti kati ya majini na mashaitani, na kama ipo, je, wanaofungwa sasa ni mashaitani au ni majini?
Mm.
Nadhani ndio swali letu hilo.
Mm.
Kwanza ipo tofauti kati ya majini na mashaitani, lakini tofauti ni ya kitabia, sio ya kimaumbile. Ingawa kuna baadhi ya wanawachuoni akiwepo mwanachuoni anaitwa Zamakhshari na wengine wamesema kwamba kuna mashetani mbali na majini mbali, lakini kuna baadhi ya wanachuoni ambao ndo sisi tunawategemea sana wamesema hapana, aliyowaumba Allah baada malaika, binadamu na majini, yani hawa viumbe, kuna malaika, kuna binadamu, lakini kuna majini.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Sasa shetani anatokana na majini, kwa sababu Qur'ani imesema yenyewe kana minal jinni, kana minal jinni, yani alipatikana kwa kutokana na majini.
Ndio. Mm.
Sasa huyu shetani huyu ni mtovu wa tabia, yani manake anakuwa shetani baada ya kuwa tabia zake sio nzuri. Kimila zao huko ushetwanini na kidesturi zao huko ujinini, umeelewa? Lakini pia tabia yao kidini, manake atakapokuwa katika mafunzo ya dini, kwa sababu tumesomeshwa na wanawachuoni ni kwamba hawa majini wanafuata dini pia. Kwa hiyo anapokuwa haendani na wazee wake walivyomwamuru, haendani na mafundisho ya dini, basi ndio anapokuwa shetani huyu. Sasa anapokuwa shetani sasa ndio unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wapo wanaofungwa, na hapa nataka tufahamiane, wapo wanaofungwa. Je, wanaofungwa ni kina nani? Nasubiri utakaponiuliza nitakujibu tena, lakini ni kwamba majini na mashetani ni jinsia moja, manake wote ni majini, isipokuwa sasa hawa mashetani ni kutokana na tabia zao kuwa mbaya, ndio maana wameitwa mashetani. Naam, kwanza shetani au jini, twende kwa namna yoyote tutakavyomtaja. Yaani msikilizaji asipate shida, labda tukitaja shetani tunakusudia huyo jini, tukitaja jini tunakusudia huyu shetani. Ni kwamba kwanza shetani kwa maelezo ya wanawachuoni, kwa sababu kuna hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema kwamba ikiingia mwezi wa Ramadhani basi milango ya pepo inafunguliwa na milango ya moto inafungwa, lakini pia na shetani anafungwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hasa hapa wanaochuoni wamepishana sana kwa kauli, kwa maana kwa kila mmoja amesema ya namna yake, lakini ni hivi kauli iliyokuwa ina nguvu sana, anasema Imam Qurtubi kwamba hii inaonyesha kwamba wale majini hawafungwi na wanafungwa. Hapo nitapaweka wazi hapo, hawafungwi na wanafungwa.
Mhm.
Majini wanafungwa kwa wale watu ambao swaumu yao imefuata kanuni, sharti na adabu. Umeelewa? Huyu ambaye swaumu yake imefuata kanuni, imefuata sharti, ndio maana anasema kitaalamu faljawab jawab annaha innama tughallu an swaimina as-sawma alladhi hufidha ala shurutihi wa ru'iyat adabuhu. Anasema mtaalamu kwamba hawa hii swaumu, mtu akawa amefunga swaumu iliyofuata kanuni na masharti na adabu ya funga, hawa mashetani manake hata kama wapo itakuwa wamefungwa na wanafungwa kabisa, yani ule uwezo wa ushawishi unakuwa hawana. Lakini wale ambao wanafunga lakini wanafunga kwa sababu tu ni mwezi wa Ramadhani, anaitwa Abdullah alimuuliza baba yake, inakuwaje sasa Mwezi mtukufu wa Ramadhani, alafu mtu anachagawa.
Mm.
Lakini katika majibu mengi, mmoja alimwambia kwamba shetani Mwenyezi Mungu amempa uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo namna ya kuweza kujikinga naye, lazima ujikinge sana katika takwa. Vinginevyo kama takwa itatetereka, shetani ana uwezo mkubwa sana sana sana.
Mm.
Kwa hiyo katika watu ambao enzi hizo walisibiwa na shetani ni wengi sana, lakini itoshe tu kile kisa cha Nabii Ayubu ambacho shetani alisababisha Nabii Ayubu maisha yake yavurugike kabisa.
Ndio.
Alikuwa ni tajiri akawa maskini.
Mm.
Alikuwa ni mtu mwenye wake zake, wake wakamkimbia.
Mm.
Alikuwa ni mtu mwenye watoto, watoto wakaondoka. Lakini kikubwa alikuwa ni mtu mwenye afya, maanake mwili wake una afya kabisa, lakini ile afya nayo ikatetereka kwa sababu tu ya shetani kutengeneza mazingira yake. Kwa hiyo mimi sioni ajabu kwamba sasa hivi ikawa mtu anasumbuliwa na shetani hata kama ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ukizingatia imani zetu kwa kipindi hiki ni tofauti na imani za hao manabii, kwa sababu Qur'ani inasema fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, ikiwa watu wataamini kama walivyoamini waliotangulia tutaongoka. Lakini ni kweli sisi tumeamini kama walivyoamini, ila ufuatiliaji wa ile imani yetu imekuwa ni mdogo kuliko watu waliotangulia.
Mm.
Hasa kama wale waliotangulia pamoja na imani yao kubwa namna hiyo, na wamefanyiwa madhara na mashida makubwa na jini na mashetani, inakuwaje sisi tukose? Labda nikwambie tu Nabii Nuh.
Mm. Ndio.
Nabii Nuh ni mtume wa Allah. Wakati anasafiri na ile jahazi, anasafiri kabisa na jahazi, katika mtu aliyedanda katika ile jahazi.
Mm.
Nikisema kudanda, labda kupanda kule kwa bila kuitwa,
Kimya kimya ile.
Kimya kimya,
kimya kimya, tunasema
Mm.
stowaway.
stowaway unaita, maanake jahazi linaenda na watu wake kamili, alafu ghafla Nabii Nuhu anakuta kuna maanake kuna kiumbe mwingine tofauti. Akamuuliza, we ni nani? Akasema mimi ni Ibilisi. Ibilisi, umefata nini hapa? Asema mimi nimekuja na basi ondoka. Asema mimi siondoki. Ondoka. Ikawa sasa Nabii Nuhu anazozana naye ili aondoke.
Mm.
Akamwambia kuna kitu mimi nataka uniache nikupe elimu, kama utataka sawa, utaki basi. Angalia sasa, kama utataka sawa, hutaki basi.
Mm.
Nabii Nuhu ni mtume, unajua mitume kwa kupenda elimu bwana, ikabidi amwache akae naye Ibilisi ili aweze kupata elimu. Mmoja katika alichomwambia anasema, unajua ni kitu gani kinachonifanya mimi nakaa katika mwili wa mwanadamu kwa muda mrefu? Nabii Nuhu akasema sijui. Anasema nakaa baada ya mtu kumpandikizia hasadi kidogo kidogo. Kwa hiyo nikishaona hasadi yake imekaa na mimi nakaa pale. Haya, tuambiane, ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna watu hasadi hawana, wanazo.
Nyingi nyingi sana,
Sasa kama hasadi zipo sana, maanake Ibilisi atafungwaje?
hawezi kufunga.
Wakati kumbe anampandikizia mtu ile hasadi kidogo kidogo, na mtu anakwenda anakwenda ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini hapendi mwenzake afutari. Ndani ya mwezi wa Ramadhani hapendi mtoto wa mwenzake avae vizuri.
Mm.
Ndani ya mwezi wa Ramadhani hataki mwenzake apate idi kipindi hicho.
Mm, ndio.
Kwa hiyo huyu ambaye amepandikiza hivi, maanake yeye ataendelea kubaki na wewe hata kama mwezi mtukufu wa Ramadhani upo. Kwa hiyo kikubwa lazima watu wapambane sana, watu wapambane kweli kweli.
Mm.
Na kitu cha pili akamwambia, mimi napokaa sasa, nakaa ile sehemu ambayo damu ndio inaanza kutoka, moyo ukapiga, yani ile sehemu ambayo moyo unapiga pup pup, mimi ndo ninapokaa pale.
Mm.
Sasa hebu niambie, kwa kadiri moyo unavyopiga wa mtu pap, yeye ndo anavyokutengenezea fikra za ovyo.
Mm.
Na ndio maana ukamsikia mtu anakaa anasema sijui nikimbie, sijui nipige kelele, sijui nifanyeje, sijui, yani anakuwa na wasiwasi, anaswali lakini mawazo yote.
Mm. Mtu anaswali mawazo yake yapo katika mtu anaomdai.
Na kuna mwanachuoni mmoja alifuatwa na kijana mmoja wakati anaswali, yule mwanachuoni akawa ameibiwa yule kijana fedha zake.
Mm.
Baada ya kuwa ameibiwa fedha zake na hajui pia alikoziweka, kwamba hajui ameibiwa au hajui ameziweka wapi.
Mm.
Sasa yule shekhe akamwambia, wewe nenda kaswali, ukishaenda kuswali pesa zako utajua umeziweka wapi.
Mm.
Hivi wewe umeibiwa shekhe, alafu unakuja kwangu nakwambia nenda ukaswali utajua pesa zako ziko wapi. Au wewe umepotekewa na kitu chako, alafu nakwambia sasa ukiwa unataka hicho kitu wewe nenda ukaswali.
Mm.
Kumbe shekhe alijua tu kwamba kitendo cha yule kwenda kuchukua udhu na kutaka kufanya ibada, Ibilisi hatomwacha, hatoweza kumfanya, lazima atamkumbusha zile pesa zake kwamba zilipotea au ili amtoe katika ile ibada.
Ibada.
Ndio maana Mungu anasema alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Shetani ni adui mkubwa sana. Kwa hiyo namna ya kufungwa kwake, wanaochuoni wamepishana kauli kwamba amefungwa kwa maana ya kufungwa kamba au amefungwa kwa maana ya kupunguziwa uwezo wa madhara. Maana yake labda alikuwa anadhuru kwa 100%, sasa hivi atadhuru kwa 10%
Au 60.
au kwa 60%, lakini bado anaendelea kuwa ana survive katika mitaa na
Kwa hiyo ni sehemu mbili tu, sehemu mbili
sehemu mbili, kwa maana
kwenye moyo pale damu inapotoka na hasad.
hapa anapopiga na hasad. Hii ndio anavyomtengenezea mwanadamu. Sasa kwa sababu Mtume anasema inna shaitana la yajri min ibn adam majra dam, sehemu inayopita damu si ndio kwenye moyo?
Ndio.
Sasa yeye ndo anapopitia mule, ndio hapo anapokuingia katika mwili na akakaa hapo, lakini katika sehemu nyingine anakaa, ila anazozipenda yeye ni hapo, kwa sababu anajua katika mapigo ya moyo ndio kuna fikra zako hapo, utawaza nini, utawaza nini, utawaza nini. Kwa hiyo Nabii Nuhu alipopata elimu ile akamtimua, akamwambia sasa, upo tayari kutubia? Akaambia mimi niko tayari kutubia. Upo tayari kutubia? Akasema niko tayari kutubia. Basi Nabii Nuhu akamwambia Allah kwamba bwana Ibilisi yuko tayari kutubia. Asema basi sawa, kama yuko tayari kutubia, mwambie aende kule alikokufa Adam akasujudi pale kwenye kaburi lake. Msikia, akifika pale akishasujudi tu kwenye ile kaburi lake, basi mimi sina ugomvi naye. Nuhu anamwambia Ibilisi, anamwambia sikumsujudia akiwa hai, nitamsujudia amekufa. Yaani maana yake ni kwamba ikiwa
Yupo hai hajamsujudia.
yuko hai sikumsujudia, nitakuja kusujudia kaburi?
Aja ajudia.
Mimi sifanyi kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo hayo ndio naowaumiza wanadamu. Kwa hiyo mwanadamu tunaumizwa kwa sababu ya kupandikiziwa chuki na hasadi katika mioyo yetu na shetani, na ndio maana tunasema kwamba naam, ndio,
Shekhe, hapo kuna elimu nyingine hapo umeigusia. Ibilisi amesema sikumsujudia wakati yuko hai, nije kumsujudia wakati amekufa.
naam, amekufa, naam,
Ina maana hapa nataka niulize, kuna watu ambao labda walifanya makosa katika family ya baba mama na nini, labda alipata wakati baba anaondoka alimwacha mwanaye na maneno makali.
uliza, naam, ndio, ndio, ndio,
Sasa bahati mbaya mzee akawa kashatangulia. Binadamu unapotoka kwenda kulia kwenye kaburi kusema usamehewe, pale kuna kupokelewa.
ndio. Kwanza ni makosa tu kwamba ukalie kwenye kaburi, ni makosa tu, kwa sababu mtu akishakuwa amefariki hawezi kumiliki tena maisha yako ya dunia, hawezi.
Yeye ndo anahitaji msaada.
Kwa hiyo ni elimu hapo Ibilisi ameshaitoa tayari kwamba kama ni
Yeye anahitaji msaada. Ibilisi maana yake ni kwamba mtu akishakuwa
Ibilisi alipewa amri. Ile amri ilitoka kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja.
ndo kama mfano
Angeenda kusujudu, Allah mwenyewe ndo angejua.
naam, kwa sababu ile ni amri ya Mungu, angejua namna, lakini Mungu alijua kwamba hawezi.
angejua jinsi ya
Hawezi.
hawezi
Alijua hawezi, akampa mtihani mdogo. Kwa sababu vurugu zilianza pale katika kumsujudia akiwa hai.
hai.
Akaambia sasa nenda kwenye kaburi, toka sujudu mle.
Basi kashaondoka, nenda pale kwenye kaburi.
Basi nenda tu pale. Naam. Akasema ikiwa alipokuwa hai sikumsujudia, nitamsujudia kaburini? Mimi siwezi kufanya kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo akasema kwa hivyo basi ndio maana natengeneza maisha magumu kwa binadamu kati ya binadamu mwenzake, kwa sababu natengeneza hasad. Na mimi nakaa katika moyo wake kumwambia mtu fulani mbaya, mtu fulani anajiona, mfanye kitu kadha, mfanye kitu kadha. Sasa hawa hawafungwi. Anasema Imam Qurtubi kwamba labda mtaniruhusu ni nukuu kidogo.
Naam.
Asema al-Imam Qurtubi baad, asema fa in qila kaifa nara shurura wal maasi waqi'a fi Ramadan kathira falau sufidat shaytan lam yaqau dhalik. Anasema kama shetani kafungwa, kwani tunaona watu wanafanya zinaa, watu wanaibiana mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wanafanya maajabu ajabu mengi, na pengine ni swali la kila mmoja kati anatusikiliza kwamba kama ingelikuwa kafungwa kweli basi haya tusinge yaona, si ndio hivyo? Ndo nikajibu awali kwa kupitia maneno haya ya Imam Qurtubi kwamba anasema annaha innama tughallu anisaimina sawma alladhi hufidha ala shurutihi wa ru'iyat adabu.
Awil mufassadu awil musaffadu ba'dhu shayatin wa humul maradata la kullahum kama taqaddama fi ba'dhi riwayat. Anatuambia kwamba kuna shetani hawa wana mataifa, kuna wale wakorofi sana ambao wana madhara makubwa sana ya kuua, ya kufanyaje, wale ndio wamefungwa.
Ambao kidogo kaua kina makata hao
Yani kuna wale yani tukio dogo tukamuingia mtu kamkatilia shingo, asema wanafungwa hawa, lakini sio wote. Wale vibwengo, wale jini jini, wale maimuna wataendelea kuwepo, ambao madhara yao si makubwa sana.
Si makubwa
Ndio maana unakuta mwezi wa Ramadhani mtu anachagawa, baada ya muda tu kidogo kapotea, baadaye anarudi tena, yani kama kero tu. Lakini yale majini ya kuangamiza na kufanyaje yale yenye madhara makubwa, Imam Qurtubi anasema kwamba katika baadhi ya riwaya hawa ndio wanaofungwa. Lakini yeye akasema kuna kauli nyingine inayosema hapana, sio kwamba wanafungwa wote, bali wanaendelea kuwepo, lakini wanakoseshwa uwezo mkubwa wa kuweza kuwadhuru watu.
kuyafanya yale.
Kwa hiyo maanake kuendelea kumchunuku mtu na kumletea shida, hiyo itaendelea, lakini kumfanya chochote kama alikuwa na uwezo wa kumuua au kumfanyia baya, hiyo inakuwa amenyimwa kwa sababu ya heshima ya mwezi mtukufu